Maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Morogoro umekamilisha miradi 10 ya maji iliyogharimu shilingi bilioni 4.4 huku malengo yakiwa ni kutekeleza miradi 61 yenye thamani ya shilingi bilioni 83.1 katika kipindi cha mwaka 2022/2023. Kaimu meneja wa RUWASA mhandisi SOSPETER LUTONJA ametoa taarifa fupi ya utekelezaji kwa waziri wa maji JUMA AWESO ambaye yupo mkoani Morogoro katika ziara ya ukaguzi wa miradi ya maji.
Katika mwaka wa 22/23 mkoa wa Morogoro unatekeleza jumla ya miradi 61. Miradi hiyo kwa ujumla wake ina thamani ya shilingi bilioni 83 169 127 014 na senti 71. Utekelezaji wa miradi hii upo katika hatua mbalimbali, baadhi imekamilika na mingine inaendelea na ujenzi. Katika miradi hiyo 61, Mheshimiwa Waziri, miradi 53 inatekelezwa kupitia Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA, ambapo hadi kufikia mwezi Desemba 2022 jumla ya miradi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 4 491 221 174 imekamilika.
Katika ziara hiyo, Waziri AWESO amezindua mradi wa maji kata ya Tegetero uliogharimu shilingi bilioni 23 ambao utazinufaisha vijiji 19 vya kata 7 vilivyopo katika wilaya ya Morogoro.
Kwa hiyo maelekezo ambayo tunaotoa kwa mhandisi wa maji wa mkoa na wa wilaya, kabla maji hayajaenda maeneo mengine, wanategetero lazima wapate huduma. Kwa hiyo design ambazo mnazozifanya lazima mzingatie wananchi ambao wanatoa chanzo cha maji. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, miradi yote ya maji ambayo inayotekelezwa kupeleka maeneo mbalimbali, wanufaika wa kwanza lazima ambao wale walinzi wa chanzo cha maji. Kwa hiyo kikubwa ni waombe sana na kuwataka wahandisi wetu wa maji, design za miradi ya maji lazima izingatie maeneo ambapo wananchi ambapo wanapotoa chanzo cha maji, lazima wao wanufaika wa kwanza, wao ndio walinzi wa kwanza wa chanzo cha maji.
Mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.